Umeona eh? Donald Trump aliamini kwamba siku moja nitakuja kuwa rais wa Marekani. Watu walicheka sana.
Mm.
Huyu ambaye alikuwa kwenye mieleka huyu aje kuwa rais. Lakini ilikuwaje?
Na baada ya kuwa rais ikawaje? Na mimi nakuuliza swali hilo hilo.
Akaja kuja kuwa rais, yani aliamini kwamba nitakuwa rais wa Marekani na akawa rais wa Marekani.
Eh. Na baada ya kuwa, yani baada ya muda ikawaje baada ya yeye kuwa rais?
Sawa, ndiyo, baada ya kuwa rais baadaye aligombea tena akufanikiwa.
Mm.
Lakini Sasa hapo inawezekana kuna sababu mbalimbali, lakini cha msingi ni kwamba alitimiza ndoto yake aliyokuwa ameiamini kwamba siku moja nitakuwa rais wa Marekani.
Kwa nini hakufanikiwa?
Aliitimiza, hana majuto
Alichokuwa anakitaka yeye ni kuwa tu rais.
kuwa rais wa Marekani
Hakujua kuwa rais kuna unabeba majukumu. Akili yake aliwaambia watu nitakuja kuwa rais. Sawa, hatujakataa utakuja kuwa rais.
na akafanikiwa.
Utafanya nini kwenye huo urais wako?
Mm.
Issue sio kuwa rais. Kwa nini hawakumchagua kwa mara ya pili? Kama alifanya vitu vizuri baada ya yeye kuwa rais.
Na kwa taarifa sasa ambazo nikwambia Anita, chama chake kimemchagua tena kugombea tena urais, yani kimempitisha kwamba huyu ndio atakuwa mgombea wetu tena.
Kuwa nani?
Sasa kama mtu alifeli, lakini chama chake
Mhm.
kimemteua tena kuwa mgombea wa urais, nini tafsiri yake ni nini?
Wewe wewe, sawa sawa, sikatai, chama kimemchagua.
Tena
Kwa nini chama kimemchagua? Kuna sababu behind.
kimeona ana uwezo, chama kimeona bwana huyu ndio alifeli, tunamrudisha tena, tunaamini ndio kiongozi ambaye anaweza akatuvusha.
Wewe usiniambie. Mm. Kwani kipindi cha nyuma alifeli ndani ya chama au alifeli kwenye kura za nje za wananchi?
Za wananchi.
Alifeli. Kwa hiyo chama kinamtaka.
Chama kimeshampitisha tayari.
Yaani chama na wananchi ni vitu viwili tofauti. Inawezekana ndani ya chama anawatendeeni mema, lakini nje ya hapo inawezekana kuna vitu ambavyo wananchi wanavitaka, lakini yeye havifanyi kwa wananchi.
Mm. Mm-hmm.
That's why wananchi hawakumpigia kura kama
Kwamba kuna vitu chama kinaona anavyo, lakini watu wanaona hana.
hana na si tunasema nini, wengi wape ama wengi wape wasikilizwe.
Eh? Wengi wape wachache wasikilizwe. Eh.
Kwa maana hiyo, kwa wananchi kumkataa ni wengi tumewapa.
Mm.
Chama kina watu wachache ndani yake, lakini wananchi ni taifa zima.
Wao wanasemaje?
Taifa limemkataa, ila chama ndani, chama inawezekana kina watu labda 100, mfano tu, kina watu labda 100 wanamkubali.
Mm. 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 Ndio.
Taifa lina watu wangapi?
Wengi.
Sasa taifa limemkataa.
Mm-hmm.
Taifa likikukataa wewe kuwa rais wao, manake hamna cha maana ulichokifanya.
Mm.
Ndugu yangu, huu mjadala wa Donald Trump hatutaumaliza leo.